Pindi tu alipoondoka katika hafla ya kufuzu kwa mahafala katika chuo cha kiufundi cha Olesos, kaunti ya Nandi, naibu wa rais alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Nyeri.
Nema kana tema. Neguo kana teguo.
Siku 91 tangu awe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na siku mbili baada ya kuwasuta viongozi ambao wameahidi kumfanya bosi wake William Ruto kuwa rais wa muhula mmoja, Kindiki amezuru kaunti ya Nyeri, nyumbani kwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua na ahadi kochokocho.
17 billion shillings worth of roads. Over 12 roads worth 17 billion here in Nyeri County. Tuko na pesa ya kutosha ya kuunganisha zaidi ya manyumba milioni 1 katika taifa la Kenya na stima.
Baada ya kuzindua ujenzi wa barabara ya Endarasha Charity Watuka na mradi wa kusambaza umeme katika eneo bunge la Kieni, Kindiki ameahidi kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 17 kwa ujenzi wa barabara na bilioni 36 za kusambaza umeme. Licha ya hivi majuzi kuonekana kumpiga vijembe Gachagua, anaendelea kuisuta serikali. Kindiki leo ameepuka siasa na kuhimiza wananchi waunge mkono serikali ya Ruto.
Wameniita mzee, tunakutuma hiki. Siku moja usiwahi kuota ukitutoa kwa serikali. Ni nyinyi mlinituma ama ni mimi nimejituma?
Kwani mnafikiria mimi ni mjinga nakaa na hawa wajamaa ili nipate barabara ya watu wa Mathira, alafu nyinyi muanze kuleta maneno? Mukae hapa. Na tumesema kwamba hapa Nyeri tukiwa viongozi, hapa Nyeri hakutafanywa mkutano ya siasa.
Nasikia wanaeneza uvumi ati tumehama mlima, tumehama kwa serikali, kukaa kwa serikali kwenye maendeleo iko. Ama mnataka tuhame tuende kwenye hakuna maendeleo?
Edwin Mbugua, K24 saa 1.